Injili na ukakataa kugeuka, ndiyo hukumu yako, lakini hukumu haitakuweko kama utageuka, kama utamwamini Yesu, kama utasema ya kwamba hakika Yesu ndio ukombozi, hakika Yesu ndio uzima, hakika hutahukumiwa, maana amesema ya kwamba mimi ndio njia, kweli na uzima. Uzima wako uko kwa Yesu, uzima wako ni kumwamini Yesu pamoja na maisha ulionayo, pamoja na maisha ulionayo. Amkini unasema mbona ni mzima wa afya, amkini unasema mbona nakula na kunywa, amkini unasema nina sehemu nzuri ya kulala, amkini unasema nina nyumba mimi na sehemu ya kutembelea, sijui na chombo cha usafiri. Haitakusaidia kitu. Ni wangapi walivyokuwa navyo na wakaviacha? Ni wangapi walivyokuwa navyo wakaviacha? Biblia inasema ya kwamba dhambi ilipozidi duniani, Mungu akasema hakika moyo wangu utashindana mwanadamu, miaka yake nayo itakuwa 120. Lakini dhambi ilipozidi zaidi, tunaona kabisa Biblia inatuambia, Ibrahim anasema ya kwamba miaka mwanadamu itakuwa miaka 70. Na ni ukweli leo watu wanakufa bado hajafika hata miaka 50. Ni ukweli watu leo wanakufa bado na ndoto na matumaini. Na kuambia ya kwamba kifo kipo na watu wanaokufa watapita kwenye hukumu. Hata isipokufa iko hukumu, hukumu haikwepeki. Lakini ya kwamba miaka yako unayoishi leo, je, itakupa matokeo gani mbinguni?